Utakapouliza nini maana ya la ilaha illa Allah, faqul, sema, maanaha, maana yake, la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na hii watu walielewe vizuri kwamba tafsiri ya la ilaha illa Allah ni kwamba hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Ama wale ambao wanasema hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah, maana ya maneno haya ni kwamba wanaoabudiwa wote ni Allah. Na haya maneno ni maneno ambayo ndani yake hayako sawa. Wale ambao wanazungumza maneno hayo na kuwa hawako sawa, bali wajatafsiri la ilaha illallah kwa tafsiri iliyokuwa sawa. Lakini unaposema hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, maana yake wale wote ambao wanaabudiwa kinyume na Allah, hawa wanaabudiwa kwa batil, lakini mwenye kuabudiwa kwa haki ni Allah tabaraka wa taala na si vinginevyo. Qala wadalilu qawlu Allahi taala, na dalili ya hilo ni kauli ya Allah mtukufu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, basi jua ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ni Suratu Muhammad aya 19. Wa qawluhu, na kauli yake Allah isemayo, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muabudiwa wa haki. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muabudiwa wa haki. Hii ni Suratul Hajj aya ya 62. Dalili hizi zinajulisha maana ya la ilaha illa Allah, kwamba la maabuda bihaqin illa Allah. Kwa hivyo Muislam anapaswa kujua ya kwamba la ilaha illa Allah si matamko tu ambayo yanatamkwa alafu matamko haya yakawa hayana maana inayokusudiwa, bali amesema la ilaha illa Allah akawa naabudu mizimu, akasema la ilaha illa Allah akawa naomba makaburini, akasema la ilaha illa Allah anawaomba mawalii, manabii, malaika, majini na watu wema na mfano wake. Huyu atakuwa amesema la ilaha illa Allah, lakini hajajua maana yake halisi ya la ilaha illa Allah. Bali kila mmoja alosema la ilaha illa Allah anatakiwa afahamu ya kwamba maana yake hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo afai kuabudiwa mtu, nabii, malaika na viumbe vingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na atakapofanya hivyo atakuwa amemshirikisha Allah jalla jalaluhu.